Now I can see guns blazing. The members of parliament now they are mourning one of them amekufa. Just 2 days ago watu waliuawa hapa hapa Narok, Angata. Five of them na si kusikia mtu akiongea MP si kusikia. Kwani kuna special life? Kwani life sio life? Kuna life yenye iko painful kulose na kuna yenye iko painful kulose. Kwani you people mnachukua Kenyans aje for granted? Kenyans are there to pay for anything just to be killed. And si ulisikia fala mwingine hapa? Fala sijui mbunge wa wapi, sijui wa Mandera, sijui wapi. Akisema we just ati watu wameuawa sana about the BBC and whatever. Ati we just sympathize and move on. Why are you all ati sijui DCI wa investigate sijui nini ameuawa, sijui huyo MP wa Kasipul ameuawa were DCI should investigate sijui what they send, even IG they send everybody to investigate. Unasikia? To investigate while the people who killed the policemen, the men in uniform who killed the people in Angata are known, but no actions have been taken. Kwani kuna special life? You people now umejua you are not immune. You are not immune. Hamuko immune. Sasa nyinyi wote mko nini? We are not celebrating, but why? Be fair. Hakuna life kubwa na ndogo, hakuna life special. A life lost is a life lost. Hakuna life special. Treat Kenyans the way you want them to treat you. Treat Kenyans the way you want. Hakuna mtu special kwa hii dunia. Hakuna mtu anafaa kupoteza uhai na mwingine hafai kupoteza uhai. Hakuna kitu kama hiyo. We are all Kenyans. We are entitled to protection. Protect lives equally. Hakuna, there is no ati sijui huyu ni Mkenya zaidi kuliko hao wengine. No, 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 no. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa nyinyi wote mnaongea, mmoja wenu ameua, you're not immune. Now you can talk.